Yes.
Wewe daktari wewe.
Rudisha mtoto wangu pesa yake.
Yes. Pesa yako lazima irudi.
Na ushindwe ulegee.
Eh.
Ushindwe na ulegee. Shamba yetu.
Eh.
Ya familia.
Pesa itarudi.
Inarudishiwa.
Ushindwe na ulegee mjinga.
Mali yako inarudi, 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 inarudi,
Hakuna. Uchochwe na daktari.
Lazima nikusaidie.
Uchochwe na daktari hakuna.
inarudi.
Eh.
Mlegee wote.
Natendeka.
Baba mlegee.
Huyu jamaa amekula pesa yote, na kwa saa hii kitu ambayo alikuwa amechukua ako nayo ni ile nyumba.
Eh?
Peke yake.
Eh, hiyo nyumba peke yake.
Ati? Ati amekula pesa yote?
Yeah.
Kai.
Alikula pesa yote na wanawake na starehe.
Hai.
Sasa kitu ako nayo.
Mwanamke na starehe.
Mungu wangu. Hakuna pesa daktari sasa.
Kina warembo.
Hakuna pesa sasa.
Kina warembo.
Sasa mimi ni mgeni wa nani sasa?
Baba msichana wako ako wapi? Amewara.
Pesa iko wapi sasa?
So
Ako, lakini pesa
Alafu stakabadhi ambayo alikuwa amepatiwa ile nyumba
Kuna nimejiwekea pesa.
Ile aliletea fake.
hii ilikuwa gushi.
Aha. Original iko wapi?
Sasa original niko nayo,
Walai.
Wako nayo.
niko nayo na nitamrudishia.
Aha. Mhm.
Alafu hizo vitu zingine zenye Sara hana,
Sikia. Eh.
Mm.
huyu mwanaume ako na shamba,
Uko nayo.
Wapi?
ako na shamba Kakamega.
Aha.
Hiyo shamba ng'ambo UK.
Alinunua na pesa ya Sara ama hiyo ni yao ya nyumbani ilikuwa?
Amekuwa akifanya kazi akijitahidi, akatumia pesa bwanake.
Mm. Mm. Anajulikana kama Jacob.
Yes, Jacob kumbe naye ni mkora, msherati.
Mm. Mm. Mm.
Hata kuziita bwanangu mkora.
Ni daktari.
Si utulie mwanadada eh?
Ako kazi yake ni daktari.
Utaki aitwe mkora?
Mm?
Wa kienyeji ama hata kama amecheat anabaki kwa bwanangu.
Ni daktari.
Kuna venye nitamrekebisha mimi mwenyewe.
Daktari waendelea.
Sasa huyo Jacob akitumiwa pesa, hakuna kitu alikuwa ana invest na hiyo pesa.
Mm.
Kazi yake ilikuwa wanawake, umalaya, pombe, sherehe,
Mm. Mm. Mm.
Pombe, umewahi ona akikunywa pombe?
usherati. Eh?
Daktari unajua walikuwa wafanya na huyo harusi leo.
Kama mlikuwa mnakunywa wote?
Alikuwa na amepotea.
Umewahi muona akikunywa pombe kweli?
Ako wapi kwanza daktari? Juu wananisumbua wanasema ati mimi sijui nimefanya nini.
Ah, sasa ni mlevi ako kwa baa, hajielewi.
Sikia?
Mm.
Umesikia?
Umesikia?
Ati kwa baba.
Yeah.
Haya.
Umesikia?
Eh.
Ndio.
Eh.
Daktari akasema, umesikia?
Hey. Daktari, come on.
Eh, si mimi ndo
Inakuwaje watu wangu
Umesikia?
nawaambia.
Unaona kama ni jokes HK.
Come on.
So watu wangu tumefika
Ndio.
Daktari, endelea.
hapa hivi.
Eh.
Niko na mzee, tupe jina na utupe salamu.
Naitwa George.
George.
Eh. Siku ni njema tumeanza, tunamshukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu.
Ndio.
Asante sana. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ko fresh.
Tupe jina.
Na Sara, imeanza tena.
Mm. Mm.
Nafurahia.
Tufuatilie mambo yetu.
Ndio.
Sawa. So watu wangu nasemaje? Tumefika hapa hivi. Nataka tuongee kidogo. By the way, daktari is coming. So daktari is on the way. Daktari anakuja na mambo yote yenye ilikuwa kama inatusumbua, daktari will handle them.
Okay.
That's why tulisema we cannot continue like this anymore kwa sababu watu walileta kiburi.
Yeah.
Nimeita kila mtu akuje ili tuweze kuongea, but so far ni sisi ndio tumefika, but nimeona from a distance ni kama yule msichana mwenye alikuwa afanya harusi nimemuona kama pia karibu anafika.
Wako area.
Yeah, nimemuona actually. Ni hizi miti ndio zinazuia. So kabla wafike, sijui mli resolve namna gani, kuna communication mmemake na yeye any?
Bado.
Bado.
Yeah.
Okay. So nilikuwa nataka utuambie pesa ulikuwa umemtumia ni pesa ngapi na ni ya nini na nini na nini?
Nilikuwa nimemtumia pesa mingi.
Mm.
Mm.
Salama.
I think imefika almost 5 million.
Mm.
Nilikuwa nimemtumia anunue shamba.
HK.
Mm.
Guy.
Mambo?
Poa sana.
Tunaongea. Si unaweza sema tu kando tusikize. Kwani lazima uzushe?
Ah, unajua nimeconfuse.
Okay.
Mm.
Si leo unafaa kuwa harusi, mbona huko harusi?
Hiyo sasa ndo imeniconfuse kabisa. Ah, sasa wewe ndo unafaa kuuliza bwanangu ako wapi, juu wewe ndo uletanga issue. Mm? Hayuko na hii.
Umesema nini?
Hayuko. Sijui ameenda wapi.
Sasa mimi unaniuliza nitamtoa wapi?
Si sasa wewe ndo ulichangia hiyo maneno.
Pia mimi namtarajia kuja kwa mkutano, alafu nikakumbuka leo ndio siku yao ya harusi.
Mm?
Oh, sikia harusi.
Sasa sikutarajia
Ah, hata niko confused sasa wewe ndo unataka uniambie.
Amepotea.
Mm?
ameenda wapi.
Mi hata sijui kwenye yako. Mm?
Kuna mahali mimi na wewe tulikuwa tunashare yeye.
Mm? Hakuna, si wewe ndo uliletanga issue na shemu hapa.
Sasa basi umuulize wewe shemu yako, sio mimi.
Mm?
Sababu sasa mimi ukiniuliza kuhusu mtu wako mwanaume kama mimi, tunapelekana na yeye wapi?
Mm?
Ni ngumu sana.
Mm?
Angekuwa demu niulize, ama ni demu huyo jamaa?
Ah, zi unajua wewe ndo uliletanga hiyo issue ndo maana nimekuuliza. Mm?
Ah, mimi sijui mahali huko basi.
Maybe utaweza jua kwenye yako.
Sijui.
Wakati mliachana, si tunadhani mlienda naye.
Shame. Mm? Na mimi hatukuenda na yeye.
Walienda pamoja.
Si alitoka hivyo akaenda.
Walienda na HK.
Si walitoka wakiongea, mimi ndio nilitangulia kutoka.
Waliongea na nani?
Mm?
Mimi.
Wewe, eh.
The last time tumekuwa na huyo jamaa alikuwa na bibi yake. So labda utafute bibi yake umuulize, of which pia yeye niko sure anakuja hapa. That is the best person you can ask.
Saa kiaje?
Sisi tulikuwa tunaongea vitu very critical.
Kiaje?
Sasa
Critical sana.
Ama
mzee wangu ako wapi? HK?
Watu wangu, sasa hizi ni gani? Huyu umuulize huyu, huyu ndiye anajua mali yako, amesema anajua mali yako.
Mzee wangu ako wapi?
Wewe ndo unafaa kuuliza ako wapi?
Madam? Kuniuliza aje na mzee wangu venye alitoka sijampata ako wapi?
Wewe ndo unafaa kuuliza na ako wapi? Wewe ndo unafaa uniambie.
Sasa tumekupata hapa, utuambie
Tumekupata hapa.
Unajua harusi ni kesho,
tumekupata hapa.
Labda kama umemficha tuambie tu ukweli tujue pahali yako.
nafaa aje leo?
Ati harusi ni lini?
Ni
Ni leo?
Si umesema kesho ama tushasahau tarehe?
Ni leo.
ilikuwa leo.
Harusi ni leo. Si unafaa kuwa kwa harusi yako saa hii?
Eh, ni leo.
yes, unafaa kukua kwa harusi.
Hayuko, mi sijui ameenda wapi.
Utuambie labda umemficha.
Nimemficha wapi? Si nyinyi ndo mnafaa kuniambia, nyinyi ndo mwamtaki.
Angeonekana. Hapana, si tumekupata wewe. Ona vile umeng'ara.
Hatukutaki aje?
Nimeng'ara, si nimeng'ara ni
Tulikuwa
Ni ila umekuja tu kutufunika macho tujue, kutupima uone tutakuja ama hatuwezi kuja.
bwanangu. Kiaje, niwapime kiaje?
Hebu tuambie pale mzee wangu
kwa nini
Wewe ndo unafaa kuniambia sasa.
wako. Kukwambia aje na umejipanga
umejitayarisha na kwa nini?
Si ni harusi, harusi yangu si ilikuwa
uko hivi?
Sasa unaweza jitayarisha na mzaa
leo, si
Kama mzee
yuko.
So ulikuwa
yuko ni ngumu.
Hebu
Yes, ama aje baba?
unaenda harusi hivi?
hebu nimuulize. Na jana mlikuwa naye?
Azi.
Au kuwa naye?
Harusi ni leo na jana hata mjakuwa naye?
Au kujua kuwa naye? Jana alikuwa na huyu, alikuwa na bibi yake.
Sasa mimi alinipigia simu akaniambia anakuja. Alikuwa kwa huyu nini?
Kwani mlikuwa mkutane wapi?
Mbona mkuongeleshana?
Alikwambia kwa huyu?
Aliniambia atakuja kwa nyumba, nimemngoja hata yuko.
Nyumba gani?
Kwangu kwetu, mimi na yeye.
Oh, mko na nyumba ingine?
Ona.
Ye nyumba inakaa aje?
Si ni ile nyumba ya kwanza?
Gani? Kwa sababu sio kwa hiyo.
Unaonaje tukisema maybe venye ulitoka na akaingia huenda ako kwa nyumba sasa hivi.
Ama ako kwa nyumba eh.
Hayuko, hayuko. Hata saizi sasa simu yake haingii kabisa.
Wewe ndio inafaa uniambie pale mzee yako.
Simpati.
Mambo ya kukuja hapa kuuliza HK
Si wewe ndo mlikuwa na yeye jana?
Ungekaa kwa
bwana
Si mlikuwa na yeye
nyumba.
wako ako.
jana?
Tulikuwa na yeye jana, yes, na ulijua leo ni harusi yako.
Ungekaa kwa nyumba.
Mbona ukumgwamia alafu unasema ama umemuua?
Si nimemuua aje?
Yes, unaweza ona.
Si wewe ndo unafaa kuniambia.
Hapana, unaweza ona tuko na familia ukasema kama ni huyu analeta hizi vikwazo zote wacha ni hapana, unaweza mmaliza.
Hiyo hainihusu na familia. Hata mimi nilikuwa nataka tuote
Hebu simama hapa.
Familia aje
Mnataka
tutengeneze familia yetu.
sasa?
kupigana sijui kwa nini.
Ai.
Leo hakuna vita, simama hapa.
Mi nataka mzee wangu.
No fighting. No fighting.
Ujue venye nitampata. Kama umemuua utamrudisha hai mama.
Nimuua aje? Ama shemu wewe ndo umefanya hayo yote.
Unajua
Mimi hata wewe ndio nilikuwa natarajia kuja unionyeshe mahali yako, maana mimi leo nilikuwa
Tuambie ukweli kwa sababu tumewapata hapa.
Hata mimi sijui.
mkuje nijue maneno ya
nyinyi mnajua
Ujue aje
kijana.
Hata mimi sijui kwenye ako.
Unaweza kosaje kujua pale mzee wangu na
Sasa wewe ndio tutalaumu, maana
Sijui.
umepanga leo ndo ilikuwa ifai kukua harusi.
Si mlikuwa na yeye, mlikuwa na
harusi
Kuna kitu
yeye.
yako si ni leo?
inaitwanga pre-wedding. Pre-wedding inafanywanga nini?
Harusi yako si ni leo?
Mbona leo?
Wewe ndio unafaa utuambie mahali yako.
Mimi hata sijui.
Sisi tunataka kujua kutoka kwako.
Ujua aje?
Aje.
Sasa tunataka tujue kutoka kwako.
Sasa ujua aje? Ina make sense ukisema hujui na leo ndo ilikuwa harusi.
mzee, hawa watu kuchora na nini?
Itakuwa aje sasa?
Ama hii ni njama. Unajua tulikuwa tunafaa tukutane
Kuna mambo unaficha pale.
Naficha nini? Ama
daktari
Kuna kitu
Huyu
wewe ndo
unaficha wewe,
amechelewa.
mwanamke niliambia huyo mzee
Daktari amechelewa.
wewe ndio uko na yeye, maana wewe
wangu, huyu mwanamke atakufa nikimaliza ona
umefanya hayo yote.
nimeona
Najua najua mali yako
saa hii.
Akae kwa nyumba.
anatuficha.
Kumuua aje kama si wewe kumuua?
umemficha ndio mkule mali yangu pamoja.
Lakini acha daktari akuje
Kama ni nyinyi ndo
Kwenda huko, nilikukataza wewe.
Nimeona
tatuambia.
Nilisema
Kwende huko,
Karibu daktari.
huyu ni wash wash, asikii.
umeua.
Wewe fanya kama umemuua.
Haya, tulizeni kidogo,
Niko na watoto na tukashia wote.
Hey, order.
tulizeni kidogo.
Daktari amefika na sitaki mtu aongee mbaya.
Daktari amefika.
Atusalimie. Daktari, jambo.
Mambo vipi HK?
Poa sana Daktari Mwanga.
Ndio nimeingia. Nilikuwa Tanzania, nimefika leo.
Okay.
Nimesafiri Dodoma, Arusha na niliitikia mwito wako na ndio maana nimefika.
Asante sana daktari. Nashukuru kwa sababu nilikuwa nikuje pia TZ lakini ukaniambia nisikuje kwa sababu kuna 1 2 3, so nikasema ni sawa, mimi nitakungoja huku huku Kenya, ni vizuri umefika.
Na ah,
So daktari, bila kupoteza muda nikukaribishe tena na nikutambulishe kwa watu wangu hapa.
ndio, asante. Mm, mm,
Najua tayari unajua. Upande wako wa kushoto anaitwa Sara. Yeye ndo alitoka UK na kuna issue.
ndio, ndio,
Far end ya Sara on the left kuna anajulikana kama niambia anaitwa nani? Ulisema anaitwa nani? Masi. Masi. Oh, daktari unajua jina yake? Daktari wewe ni mnoma.
ndio.
Ata umesema nani?
Marcelina.
Unaitwa Marcelina?
Yeah.
Walai. What?
Gai na ananijuaje?
Daktari.
Ndio sababu tulisema ni daktari. Okay, Marcelina huyo.
Mm,
Haya, upande wangu wa kulia nina mzee wangu. Mzee tupe jina, anaitwa George. Yeye ni baba ya Sara.
mm,
Hapa tuko na tupe jina.
Naitwa Nelly.
Nelly. Nelly ndo original wife wa huyo jamaa mwenye alikuwa na cheat na Sara.
ndio.
Alafu huyu Marcelina bado kama unajua jina yako maanisha unajua story yake.
Na hiyo ni side chick.
Ndio side chick walikuwa wafanya harusi leo. Alafu huyu hapa mwisho ni tupe jina.
Lilian.
Lilian. Lilian ni dada ya Nelly.
Ndio.
So daktari, tupe mwelekeo.
Naam.
Mimi nimemaliza kuongea.
Sawa, nimeingia.
Au
HK, hebu kidogo. Umesema aje huyu ni daktari?
Daktari Daktari Mwanga.
Huyu.
Taki huyu si daktari huyu.
Huyu.
Huyu si daktari.
Hii.
Mwenye amevaa matambara hivi. Si daktari. Umetucheza.
Amevaa matambara.
Huyu avaa, huyu
HK siku hizi unatufanya. Sasa wewe ni daktari kusema tu ukweli.
Huyu ni daktari.
Kwa nini amefunika uso?
Si daktari anafaa kukuja tu.
Amevaa smart.
Si mtu amevaa smart.
Kwani mnaona amevaa
Daktari by profession ama daktari kivipi?
sare ya
Hebu tueleze.
Daktari by profession ama daktari kivipi?
Hayo mavazi ni ya kazi yake.
Hii mavazi ni ya kazi.
Ya kazi.
Huyu ni daktari wa kazi yake.
Yaani magwanda ya kazi.
Anaenda kuchunga ng'ombe.
Anaenda kuchunga ng'ombe. Huyu si daktari huyu.
Mbona nyinyi mnamjua mbele yetu? Mnamjua aje Sara?
Ni daktari.
Ai, daktari mkani.
Kivipi?
Ache.
Mtatuchocha.
So amuamini kama ni daktari.
Huyu si daktari.
Daktari.
Mimi ndio daktari Mwanga.
Si waelezee kwanza kitu kidogo kuwahusu ndio wajue wewe ni daktari.
Mimi ndio daktari Mwanga na kipawa nimepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi ndio nasaidia watu na niko na kipaji. Sasa sijui mbona mumeanza kelele kelele na kila kitu yenye najua.
Ah, no, Yes, daktari.
HK. Sara alipotoka ng'ambo UK amekuwa akifanya kazi akijitahidi, akatumia pesa bwanake.
Anajulikana kama Jacob.
Yes. Jacob. Kumbe naye ni mkora, msherati.
Hata kuziita bwanangu mkora.
Ni daktari.
Ni mwanadada eh?
Ako kazi yake ni daktari.
Utaki aitwe mkora.
Kwa kienyeji ama hata kama amecheat anabaki kwa bwanangu.
Ni daktari.
Kuna venye nitamrekebisha mimi mwenyewe.
Daktari waendelee.
Sasa huyo Jacob akitumiwa pesa, hakuna kitu alikuwa ana invest na hiyo pesa. Kazi yake ilikuwa wanawake, umalaya, pombe, sherehe, usherati.
Kunywa pombe.
Eh?
Daktari, unajua walikuwa wafanya na huyo harusi leo.
Alikuwa na amepotea.
Ako wapi kwanza daktari? Juu wananisumbua wanasema ati mimi sijui nimefanya nini.
Ah, sasa ni mlevi ako kwa bar, hajielewi.
Sikia?
Umesikia?
Sikia?
Ati kwa baa.
Umesikia?
Eh,
Ndio. Daktari akasema.
Daktari, come on.
Eh, si mimi ndio nakwambia.
Unaona kama ni jokes?
Come on.
Ndio.
Daktari endelea.
Anza kuconfirm daktari.
Hati shemeji akunywi pombe.
Ati akunywi pombe.
Huwezi jua.
Mimi ndio nakwambia.
Sasa hivi
Anakunywanga pombe. Nataka wewe uongee jana.
Akunywangi pombe.
Ndio.
Labda akunywe kwa Sara na Masi.
Akunywangi pombe.
Lakini kwangu
Wewe. Bwanangu pombe.
HK.
Yes, daktari.
Bwana nani?
Waamini wasiamini.
Sema bwanangu.
Alidanganya huyu,
Sikiza kitu uliambiwa, wewe sikiza daktari.
alidanganya huyu Masilina ya kwamba leo anafanya harusi. Ilikuwa kumpambaza.
Ah, hakukuwa na harusi.
Eh, hakuna harusi yako. Saa hii ako kwa klabu hata ajielewi saa hii.
Naona sasa.
Eh, ako kwa klabu na ajielewi. Sasa huyu amekuwa amedanganywa. Unaona, amemdanganya huyu ati anampenda, anafanya harusi.
Ananipenda.
Mlikuwa mshanunua gauni?
Ndio kuna mambo.
Iko wapi?
Siko kwa nyumba.
Si ungevaa?
Na kwa hivyo mwanaume eh,
Sijui hata ndo nimechanganyikiwa hata sijui.
no, naona
Anakunywa pombe.
Ah ah, kunywa.
Na sasa si umedhibitisha daktari amekwambia ukweli?
Daktari, how sure are you?
Achana wanaume wa watu.
Ndio nakwambia.
Wewe hujui mali yako.
Eh, na wewe nyamaza, funga mdomo.
Achana na wanaume wa watu.
Hakuna harusi.
Hana pesa saa hii hata shilingi moja.
Sikizeni, sikizeni, sikizeni.
Tulieni msikize daktari.
Nilikwambia nitafanya hiyo kitu. Daktari, come on.
Umekuja sasa daktari?
Tuone.
Umekuja sasa daktari?
Umekubali.
Nimekubali harusi iko wapi?
Uko nakataa, umekubali.
Eh?
Alafu
Ako wapi?
Aha, daktari tuendelee.
Kwa baa kuliko kukuwa na wewe.
Sasa heri ya kuwa kwa bako kuliko kuwa na huyu.
Sasa wewe ndio ataacha.
Harusi iko wapi?
Sasa wewe ndio ataacha.
Hakuna.
Eh, sasa
Watoto wangapi?
Haya, tulizeni.
Ungekuwa
Ungekuwa saizi unafanya harusi.
Sawa,
Nilikwambia kitakuramba.
Hakuna kuniramba.
Eh.
Nasikia maneno.
Ungekuwa unafanya harusi.
Harusi mnayo?
Tulieni daktari amalize.
Hatuna.
Ninayo mimi ninayo.
Harusi tunayo.
Sasa anahangaika hapa analia kiroro.
Imekuramba shemeji, nakwambia.
Hakuna.
Sikiza.
Wachana na wanaume watu, tafuta rika yako. Tafuta rika yako mama.
Unaibika peke yako.
Hakuna kuaibika.
Na kwamba
Sasa sasa unafanya nini?
Bwanangu atafika huko aseme kama
Ako wapi? Ako wapi?
Ako wapi?
Atakuja.
Hawezi kuja,
Nitamtafuta mwenyewe hadi nimpate.
Sasa mlevi, mtatoana na mlevi wapi?
Wapi?
Mtasimamaje kwa kanisa na mlevi? Hana kitu.
Ungethibitisha kupitia kwa harusi. Sasa hivi uko hapo unahangaika unakuja kuuliza
Hana kitu. Pesa hana.
Sasa
Simtulie daktari aongee.
Sara,
Daktari amalize.
Daktari.
Hao wanawake wawili hakuna hapa mtu mzuri kwanza. Kazi ya wanawake ilikuwa kutumia bwana yako, kuchukua pesa,
Ati daktari sijaelewa.
Bwanangu ama bwanake?
Bwana alikuwa wa nani daktari?
Daktari nawe unachocha.
Daktari sijaelewa hapo kidogo.
Weka maneno yako vizuri.
Kwa nini mnavamia daktari? Ni mimi tu nina ruhusa ya kumuuliza swali kama sijaelewa.
Nawe sasa unaenda
Ah, daktari ulikuwa unasema kitu. Daktari tuendelee.
Jacob si alikuwa Sara alikuwa anatumia Jacob pesa kama mume wake. Lakini hapa Kenya akakuwa kuna mshikaji mmoja hapa na mwingine.
Mshikaji, mimi ni bibi. Daktari,
kwa sababu Sara ukituma pesa ulikuwa unatumia nani ukiwa UK?
Jacob.
Jacob ni nani kwako?
Alikuwa mume wangu.
Alafu
Mume wa online.
Daktari. Mtu kuitwa mume. Wanga amezaa na mtu. Ati mume.
Haya, sasa daktari, hii mambo tukibishana hawa watu watatushinda mdomo. Nataka utuambie Sara atasaidika aje? Huyu jamaa ako na nini na nini inaweza rudisha. Haya, Sara ndio.
Haya, Sara. Huyu jamaa amekula pesa yote. Na kwa saa hii kitu ambayo alikuwa amechukua ako nayo ni ile nyumba Hiyo nyumba peke yake.
peke yake.
Ati amekula pesa yote?
Yeah.
Kai.
Alikula pesa yote na wanawake na starehe.
Hai.
Sasa kitu ako nayo
starehe.
Hakuna pesa sasa. Sasa mimi ni mgeni wa nani sasa? Pesa iko wapi sasa?
Ako, lakini pesa.
Alafu stakabadhi ambayo alikuwa amepatiwa ile nyumba
Ile aliletea fake.
Ilikuwa gushi.
Aha.
Sasa original niko nayo.
Walai.
Niko nayo na nitamrudishia. Alafu hizo vitu zingine zenye Sara hana, huyu mwanaume ako na shamba.
Wapi?
Ako na shamba Kakamega. Hiyo shamba
Alinunua na pesa ya Sara ama hiyo ni yao ya nyumbani ya ukoo?
Hiyo ni ya nyumbani ya ukoo. Sasa hiyo shamba,
Ona vile anasikiza vizuri.
Hiyo shamba in order to nisaidie Sara mali yake irudi. Hiyo shamba nitaiuza already, niko na mwenye atanunua ready buyer, niko na buyer.
Wonderful.
Tununue shamba ya familia.
Yes.
Wewe daktari wewe.
Pesa yake.
Yes. Pesa yako lazima irudi.
Ulegee. Ushindwe na ulegee. Shamba yetu. Ya familia. Ushindwe na ulegee.
Inarudi.
Uchochwe na daktari. Uchochwe na daktari hakuna. Ulegee. Baba mlegee. Si daktari hapa.
Sasa mnataka kutimu tena nyinyi mkwe timu moja?
Kwani?
Ah, mtimu tu.
Mlegee nyinyi wote.
So daktari, tumesema shamba tunauza.
Shamba.
Daktari, mimi niko na one request. Hii kitu sitaki tuchukue hadi siku 10, siku 20.
Ndio.
Si ufanye mambo leo.
Naifanya tu saa hii.
Hakuna.
Acha Fanya
Huyu daktari mganga.
Naifanya tu saa hii.
Huyu ni mganga. Hii barabara yake.
Yes, daktari.
Hiyo maneno naifanya tu saa hii. Baada ya dakika 20 napigia Jacob simu, hata kama ni mlevi, nimwambie shamba yako na release saa hii kwa mteja, hakuna mambo ingine hapo ya hata kama ako kwa ulevi haina shida, lazima mali ya Sara irudi. Naam, hawa nao acha wapige mdomo, hawa adhabu yao inakuja tu saa hii.
Sawa daktari.
Ndio.
Mimi na furaha sana. Sara, chukua mkono. Nilikwambia, ai, mbona jengia vizuri? Rudia tena. Ah, bado jengia vizuri. Ah, mbona ingi?
HK.
Hebu tuone.
Kwani hao wameanza kuturoga HK?
Daktari wewe amechukua. Daktari nisalimie daktari huyu.
Anasalimia na left.
Bora nisalimie. Ah, hapo sawa.
Sasa unaona
Nimesalimia daktari ikakuja.
HK.
Nimesalimia daktari ikakuja.
Nyinyi ni wachawi.
Sasa hii imeenda. Hii imeenda. Watu wangu nawapenda sana. In the next 20 minutes daktari will be doing something. Na nitawaletea hapa live bila chenga. Bye bye watu wangu, nawapenda sana. Tupatane next time.